Genius Paul Kagame kufunga makanisa hasa ya Kipentekosti na misikiti. Amefanya jambo ambalo mtu yoyote genius, yani hata nikiwa kama mimi na mimi pia naweza nikafanya hicho alichokifanya. Ikumbukwe niliwahi kumjia na waraka ama na klipu kali sana kupinga kufunga kwa kanisa ama kwa makanisa kwa namna kama hii miaka kadhaa iliyopita. Niliwahi kupinga kwa sauti kubwa, lakini leo hii naunga mkono kwa sauti kubwa. Mimi wasiogopi kuitwa kigeugeu, ila naogopa kubadilisha nia ya kwa nini jana niliunga mkono, nilifanya kama kile utakachoita kuunga mkono, ama nilifanya kile utakachoona kupinga. Nachosema ni kwamba hata ningekuwa mimi naweza kufanya hicho alichofanya Paul Kagame, lakini ninalo neno juu yake na mtu mwingine yote utakayeiga hicho alichokifanya na kunielewa kwamba nimeunga mkono hicho alichokifanya. Moja, mimi naweza kusema hata hayo aliyoyaacha bila kuyafunga, inawezekana kwa asilimia 98, 99 ya makanisa aliyoyaacha yalitakiwa yawe ya kwanza kufungiwa. Kwanza ijulikane ni vigumu sana sasa kuona kanisa lililo na haki ya kuwa kanisa. Ni vigumu sana kuona kanisa lililo na haki ya kuwa kanisa. Ni karibia 100% ya kinachoitwa makanisa kinatakiwa kifutwe au kifungwe. Utanielewa huku mbele ninakokwenda. Yaani kinachoitwa kanisa, kinachoitwa misikiti au kinachoitwa kumwabudu Mungu kwa 100% ni kitu kinachotakiwa kifutwe. Lakini njia za kufuta, njia za kufunga, aina ya kinachoitwa kanisa na msikiti wa kufunga, hapo ndipo tunapoweza kufika mara sasa. Nikataka tusimame ili tuwekane sawa. Moja, nikiwa mimi njia za kufuta naweza nikafuta makanisa na misikiti kwa njia kama za nchi zinaitwa zilizoendelea. Mimi nachosema nchi za binadamu wanaotambua maana ya ubinadamu. Wenyewe hawajaweka mapambano makali dhidi ya upotofu wa wahubiri, ulaghai wa wahubiri, wizi wa wahubiri. Wenyewe wameweka nguvu kuangalia kwa nini wahubiri ni wezi, ni wapotofu na ni walaghai. Wanatumia lugha za ulaghai kufilisi, kuharibu maisha wengi, kugandisha akili za wengi na kujipatia mali nyingi wao wenyewe. Moja ya hiyo nchi ni nchi ya Canada. Mbinu iliyotumia nchi ya Canada kudhibiti makanisa ni mbinu ambayo ndio mbinu bora kuliko hii mbinu ambayo inakuwa na ubaguzi, mfano wa hii anayotumia Paul Kagame. Kumbuke naiunga mkono, lakini kwa sababu inakuwa na ubaguzi na uonevu wa watu wasio na sauti kubwa ya kujitetea, utaiona naipinga kwa namna moja ama nyingine. Lakini nianze na hii njia ya watu wa Canada. Mimi na watoto kule ambao baadaye niliwauliza kwamba hivi kwa nini msingefungua na nyie kanisa huko? Wakasema huku kufungua kanisa ni rahisi tu, uhitaji hata hivyo vyeti kwamba usomee, si ufanyeje. Anasema familia tano, yani Wechukua tu watu wanaotokea nyumba tano tofauti, mkikutana pamoja mkaandika proposal yenu, mkaandika muhtasari wenu, mkaandika kikao chenu na makubaliano yenu kwamba sisi familia tano tumeamua tuwe tunakutanika kwa ajili ya kufanya ibada au kumwomba Mungu. Mkipeleka serikalini, munaenda kukabidhiwa usajili papo kwa hapo haraka sana. Nikauliza, kwa hiyo kwa nini msifanye hivyo? Sema ngoma na shughuli ni kuzikuta hizo familia zilizo tayari kumwabudu Mungu, huyo Mungu wako, kwa sababu kinachoitwa Mungu kwa sehemu kubwa ni kitu kana kwamba cha kutafutia namna za kuishi. Yani pengine biashara zinasumbua, kilimo umepata hasara hapa, unataka si kupanda cheo. Yani kwa sehemu kubwa ya kilichohubiriwa duniani na hasa Afrika kwamba ni kumwabudu Mungu ni uaguzi wa kutaka watu waendeshe maisha kwa namna nyepesi. Pengine watu wanaumwa, kwa wanasema wakienda kwa wahubiri watawatolea laana, watawatolea uchawi, watawatolea uganga, watawatolea magonjwa. Lakini nchi kama za Canada moja zimedhibiti namna ya yani sayansi au maabara zinazoingiza ugonjwa ambao kwa Afrika tunaita shetani. Kwa kipande kikubwa, niambia vijana wangu kwamba akifa mtu chini ya miaka 40, daktari aliyemwatendi huyo mtu inatakiwa ajieleze sana kilichopelekea afe ni nini, kwa sababu nchi kama nchi mifumo yake inadhibiti sana maabara au mifumo maadui zao wenye uadui nao wanaoweza kuingiza ugonjwa ambao kwa asilimia karibia 100 ya magonjwa yaliyopo duniani sasa ni watu, ni mashetani ambao ni watu wanaokunywa juisi na soda na vikao vya kawaida kabisa, wanajadili tunaenda kupiga wapi, tunawapiga kwa njia ipi, tunaenda kudhoofisha nini, tunawadhoofisha kwa njia ipi. Ni wanadamu. Lakini huko Afrika tumeambiwa na dini na wahubiri kwamba ni mishetani iko katikati ya bahari, ni mishetani iko humu angani kwenye ulimwengu wa anga, imo gizani. Wenzetu wazungu hawadini na shetani wa aina hiyo. Wanadini na shetani mtu anayepanga makusudi mabaya, ni mtu anapanga makusudi mabaya juu ya watu wengine ili awadhoofishe kiteknolojia, kiuchumi, ama walazimishe wampe vitu fulani anavyovitaka kama madini, eneo, yani chochote anachokitaka. Ni watu tu wanakaa. Sisi tunachoita shetani, wazungu wanawajua ni watu, kwa wanadhibiti watu. Kwa hiyo automatically magonjwa ya wahubiri kuombea hayapo hapo. Hilo kanisa inakufa kifo cha asili, inakufa lenyewe, kwa sababu dili la vimagonjwa vilivyotengenezwa na ambavyo hata wewe mwenyewe unaweza kuwa umehusika kuvitengeneza ili uonekane na Mungu anayeponya, hilo dili halipo. Dili la pili la kinachoitwa makanisa kwa Afrika ni uchumi, hali ya maisha. Wazungu hata wakimbizi wanaokuwa wametoka Kongo, wametoka mahali popote, wakimbizi wa kisiasa wakifika kule, kama hana kazi anayofanya mahali inayoingiza zaidi ya $2,000 kwa wiki au kwa mwezi, whatever, vyote hapo katikati, $2,000, na analipwa $200 kila wiki kama pesa ya kujikimu kuendesha maisha yake anapopambania kufanya kazi yenye uwezo wa kuingiza kipato cha aina hiyo. Huyu atakuwa na sababu gani kwenda kutabiriwa mahali? Atakuwa na sababu gani kwenda kutabiriwa mahali apate hela ya kula, apate hela ya kununulia gari, apate hela ya kujengea nyumba, wakati wenyewe wana uwezo kwenye hiyo hiyo pesa wanayokupa wakaanza kukukata kila mwezi kwa kukupa gari kwamba wamekukopesha, wanakupa nyumba kwamba wamekukopesha. Jambo la tatu linalopelekea waue makanisa kwa kifo cha asili tu cha kawaida, Mtu yoyote anayelima, anayefanya biashara au anayefanya kazi ya kujiajiri au kuajiriwa, anatengenezewa mazingira ya kuhakikisha kazi anayoifanya inapata sapoti ya kutosha na kurahisishiwa namna gani afanye hiyo kazi. Tofauti na Afrika ama nchi kama hizi za Tanzania ambazo utakapokuwa mvumbuzi, utakapokuwa unafanya kazi, utakapokuwa na jamii unayoichochea wafanye kazi kwa bidii, kwa uaminifu, hiyo inaundiwa zengwe, wanawekwa viumbe wanaitwa TRA, TBS, wadhibiti ubora, jiji, halmashauri, migambo, sheria, tozo, ushuru, vati, sijui service levy na nini. Yani vimeundwa vitu ambavyo kazi yake kubwa ni kudhibiti, kutoa morali wa kufanya kazi kwa bidii, kuwa mwaminifu. Vitu ambavyo tu unaona kabisa sheria hizi zimetungwa na wenyewe wanajua kabisa hakuna anayeweza kulipa kodi inavyotakiwa akasurvive kwenye biashara yake, kwenye kazi yake. Tavumbua hiki kitu, tutashangaa tu huyu mtu kapotea. Hapa ndipo palipoibukia wingi wa makanisa, ili makanisa yaamini miujiza fulani ya vitu kufanikiwa, lakini kumbe uhitaji miujiza. Kwa hiyo mimi naunga mkono Kagame kuvunjilia mbali makanisa, kufutilia mbali, lakini njia inayotumika, kuna wakati mwingine mimi ningesema ungewaacha tu iwage kama pombe, kama huwezi kuvunja vilabu, kwa sababu nako kula wazalishi ni wameenda kama kulewa, wameenda kama kulewa. Kama huwezi kuvunja vilabu ambavyo watu wanaenda kutumia pesa na kulewa, basi mimi nashauri hata hayo makanisa ungeacha, yaache kama vilabu, kwa sababu na wenyewe wanaenda kulishana hewa tu. Mungu atakubariki, Mungu atakuponya, Mungu. Wakati ugonjwa wenyewe, kupona kwenyewe kulikuwa tudhibiti chanzo cha magonjwa yanakoingilia. Hutakufa bali utaishi. Unashangaa kesho amekufa katikati yao, hajafa, amelala, ameenda mbinguni. Kwa hiyo ni kama pombe tu, ni ulevi. Kwa angewaacha Kagame, angewaacha na wenyewe waendelee kulewa. Lakini jambo B unasema pengine ni hili umefunga kwamba wasomee, unaweza ukawaacha waliosomea. Jambo ni kwamba hayo ni yale yale, umeamua kuacha wenye sauti kubwa ambao kwa sehemu kubwa lazima hapo umejua utawagusa hata watu kama Roma au baadhi ya dini zilizo kwenye mifumo ya tawala. Lakini namna zote za kuabudu tunakoabudu Afrika ni namna ambazo ni feki. Nimewapa kisa cha vijana wangu wa Canada. Nimesema niliposema anzisheni na nyie kanisa ili tuwe na branch huko, akasema ngoma ni kuziunda hizo familia tano, kuzipata hizo familia tano za kuabudu Mungu. Kwa sababu kwa kipande kubwa vyote wanavyosema tutavipata kwa Mungu tukienda kanisani. Mifumo ya tawala imevirahisisha, tunavipata tu kawaida hivi. Nataka Mungu asaidie wezi wasiibe huku, atufunge milango, hakuna mwizi atakayeiba. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo ni njia bora ya kufuta makanisa bila ugomvi na mtu kwa kifo cha asili. Hata makanisa mengine ambayo nchi zingine za Ulaya, za Amerika, za watu wanaotambua ubinadamu wao, ambazo pengine hazijafanya yote kama haya, lakini watu hawaendi makanisani. Yani hata jenga likanisa litageuka baa tu anytime, kwa sababu vyote tutakavyosema njoo kwa Yesu atakupa gari. Anaona serikali inaweza ikampa gari Anaona yeye serikali inamtengenezea mazingira ya kuwa mbunifu, kutengeneza gari, na akiwa mbunifu haanzi kusema ametengeneza cha kunywea pombe. Kama afisa mmoja alisema, mnyarukoro mmoja kule ametengeneza helikopta ambalo unakaa comfortable ukiwa unanywea pombe. Nilipolipuka mimi nikaweka kwenye wimbo na nikaongea, ndo nikasikia wamempa milioni 90 kwamba tunamwezesha. Lakini wanaobuni maumeme ya sumaku, maumeme ya upepo, maumeme sio ya nini, magari ya mota za mashine za kusaga na nani, wanaobuni hivyo vitu ni wangapi? Mwisho wa siku akamwita Masudi Kipanya muhuni tu, baada ya kubuni kale kagari ambako haijaribu kukabuni, muhuni akaasembo, kwa sababu kubuni si lazima kila kitu uanze wewe. Anyway, au najua mlishapatana na mlishafuta futa, na hapa ndo tunalazimika sasa tuwe kwenye makanisa, kwa sababu ni kama nayo pombe, ni kama kuna muujiza Mungu anaweza akafanya ukajikuta unaishi au ujielewe umeishishije mpaka unakuja kufa, au Mungu wa mbingu na nchi akashuka na rehema zake akajifunua, kwa sababu pamoja na yote Mungu yuko. Sasa tunakuja kwenye makanisa ambayo Paul Kagame ameyaacha. Kwanza ifahamike kwamba makanisa ambayo ni adui kwa wazungu, ni adui kwenye tawala zetu. Kanisa ambalo lisajiliwe, mchungaji wake au amesomea, ni adui. Ni kanisa ambalo moja litakuwa lina ukabiri uovu au ubaya au dhuluma au uonezi. Hilo liwe kwa wazungu haliwezi kuruhusiwa, hilo liwe Afrika ni vigumu kuruhusiwa. Lakini mbili, kwa Afrika tu kanisa ambalo haliwezi kuruhusiwa ni lile linaloweza kupinga uovu na kuwazuia na kuwafundisha watu uaminifu na kufanya kazi kupata mali au vitu kwa kanuni. Afrika kwa msaada wa wazungu, dini zinapata coverage, zinapata airtime, ulinzi wa kutosha na backup ya kutosha, zikiwa zinafundisha waumini wake kuishi kwa kubeti, sio kwa kanuni. Yaani wanaposema Mungu atashusha mali, muombe Mungu, hebu ombea magonjwa yatokee. Yaani vitu vya hewa hewa tu, mtu apate vitu kwenye hewa tu, kwenye hewa, yani sio kwa kanuni. Afrika na wazungu huzisaidia tawala zitakazosaidia mfumo wa kanisa ambao unapofusha macho na akili za watu wasifikiri mafanikio ya kikanuni ambayo automatically kanisa hilo na jumuiya hiyo ambayo itakuwa inafikiria mafanikio ya kikanuni lazima itakuwa inapinga popote penye dhuluma, popote penye uonezi, popote penye ulaghai, popote penye hila. Hiyo automatically inakuwa uadui wa wazungu wanaotaka kuitawala na kuikalia Afrika, na hatari kwa watawala ambao kwa sehemu kubwa hupata kibali cha wazungu kwamba watawale kwa namna hizo, watawale watu ambao akili zao hazifanyi kazi sawa sawa, na yeyote atakayeinuka kuamsha hawa watu aitwe adui, adhibitiwe, ateswe, zitumike namna zote za dini, za utawala, za mamlaka kumtesa, kumuua, kumuumiza mtu aina hiyo. Popote na wakati wote lilipoinuka kanisa lililopinga dhuluma, lililopinga ulaghai, lililopinga uonezi na kufundisha watu wafanye kazi kwa uaminifu na kwa kufuata kanuni, wakati wowote tangu dunia iwepo, wahubiri walipotokea wa aina hiyo waliteswa, walifungwa, waliuawa. Kwa hiyo Kagame na mwingine yoyote ambaye utakuja kuiga nyendo za Kagame, najua kanisa pekee ambalo kwa mfano kwa Tanzania ni kanisa ambalo usiku na mchana dua za wakuu wa dini, Dua za baadhi ya watawala, vyombo vya dola, ambalo inatakiwa lingefutwa, yani maana yote ya kanisa. Kwa sababu mimi hata usiponisajili nitaishi kwa maana ya kanisa lilivyotakiwa liwe. Ndio maana unakuta sijasajiliwa, lakini bado macho yote yako tu, huyu hata awe ndani, tusisikie anasema Mungu uko, Mungu tusaidie, Mungu fanya jambo. Huyu tumemwacha tu, hata hivi tumemwacha tu, hata hivi tumemwacha tu. Yani hiyo tumemwacha unaiona ni tumemwacha ya hamu ya kwamba ni kwa sababu tu tumeshamuumiza kwa mengi, na la tuliotamani tuliotazamia tutaipata hatujaipata, na kuna baadhi ya watu wanatushangaa au wanatudhibiti. Ya unaona ni tunamwacha tu, lakini kwa nini mtawala yule, kiongozi yule asitutume tumalize kazi? My dear, hata nikiwa kaburini bado nitaimba, bado nitaabudu, bado Kristo ataadhimishwa kwa maisha yangu. Ni kweli mimi ningepewa airtime ambayo si lazima sasa wanipe wanadamu. Huyu Mungu kama atakuja kuona sababu, anaweza akafanya jambo juu ya wote walionitesa na kuniumiza, na mwisho wa siku ikaonekana nina uhalali wa kumwabudu na kumtaja Mungu ambaye ni akili na kanuni ya kawaida ya mwanadamu kuendesha maisha yake. Miujiza iko, uwezo wake uko, lakini kwa sehemu kubwa yale ambayo kwa Afrika unasema Mungu ametenda ni upuzi na upumbavu, ambayo kwenye nchi za watu wenye ubinadamu na akili timamu ni mamlaka tu na utawala na mfumo wa maisha unaokuwa umeweka vitu salama ama kuondoa hilo tatizo linapokuwa limejitokeza. Ndio maana kwenye hizo nchi hata ukiingia wewe una vimaugonjwa ugonjwa fulani wakivitibu hawaendi hata kwenda kuombea, wanakupa dawa ambayo dawa tu yenyewe inakutemeyusha hicho kitu. Kwa hiyo mimi naamini Mungu kwamba kama kuna siku Mungu ataamua, kwa sababu mimi najua yuko, ana nguvu, yupo, yani yupo, ataamua afunue nguvu zake, alipe kisasi kwa hao wanaoniumiza, walioniumiza na ambao bado wako kwenye mipango ya kuniumiza, wanaoshirikiana na baadhi ya watu walioko kwenye dini, wanashirikiana na walioko baadhi walioko kwenye serikali, walioko kwenye vyombo vya dola, majeshi, mahakama. Mungu kama ataona vema, mimi na hakika kanisa la kweli la Mungu ndilo lililoleta mapinduzi ya kile kinachoitwa nchi zilizoendelea. Kwa sababu nchi zilizoendelea zimeendelea kwa uaminifu na bidii. Kanisa kabisa kabisa linafundisha uaminifu na bidii. Waliuawa watu mfano wa mimi, lakini vizazi vilivyoendelea kuja kuwepo vilikuwa vinajiuliza tunawaua kwa sababu gani? Wanasema wanahubiri tofauti na mazoea tulionayo, kwa sababu sisi tumezoea maisha ya kuonea, kuumiza mtu ili wachache muendelee kuishi. Hawa wanahubiri maisha ya wote vilivyopo ambavyo Mungu ametupa kwenye nchi husika tuvigawe kwa usawa. Sasa hawa wanaleta vitu ambavyo dunia haiwezi kwenda huko, hatuwezi kuwa huko. Sema lakini lilikuwa na ubaya gani? We mtoto wa mwenzio sio kama mtoto wako, we ndugu wa mwenzio sio kama ndugu yako. Kwa nini tusiingie kwenye hicho wanachoongea? Mbona ni kama ndo kitu cha haki na ubinadamu unavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo wanaua, lakini wakaendelea kubadilika, kubadilika, kubadilika. Mwisho wa siku uaminifu na bidii kwenye nchi zao si tena ni vitu vya kuhubiriana kanisani, ni vitu ambavyo mtoto tangu anakuwa hajui kuonea mwenzake, hajui kumharibia mwenzake, anajua kumchochea mwingine afanikiwe, kumrahisishia mwingine afanikiwe, na anajua kufanya kwa uaminifu. Hajuagi hicho kinachoitwa uongo, hajuagi hicho kinachoitwa maonezi. Kwa ni watoto wanakuwa hawajui kila ambacho kwa sehemu kubwa Afrika tunaita dhambi. Kwa hiyo mwisho yote niweze kusema kwamba kanisa kabisa kabisa, tunaposema kuomba, lina nafasi ya kumfanya yule anayeomba Apate nguvu, neema, uwezesho usio wa kawaida wa kumfanya afikirie vizuri, aamue vizuri na hata atende vizuri. Kwa hiyo naunga mkono Kagame kuvunja makanisa, lakini nasikitika kusema aliyoyaacha inawezekana ndio mabaya zaidi, kwa sababu wachungaji waliosomea kwa sehemu kubwa ndio ambao hawana uwezo kabisa wa kupinga ubaya, hawana uwezo wa kufundisha watu au kuishi maisha ya kikanuni. Kwa sehemu kubwa anakuwa amesomea jinsi ya kugiribu na kuharibu zaidi akili za watu na kugandisha akili za watu, kwa sababu hakuna chuo kinachofundisha ubinadamu kinachoitwa cha dini. Naenda kwenye vyuo vinavyoitwa vya dini, vinafundisha kukandamiza na kuharibu tafsiri halisi ya binadamu. Nakuja kufafanua siku nyingine na wakati mwingine, lakini najua mwenye kuelewa ataelewa nimeongea nini, ama atakuwa tayari wakati mwingine akiniona nikifafanua chochote atajisikia vizuri kusikiliza, kwa sababu atakuwa amejua nimebeba nini na chenye maana gani. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.